Naam, karibu katika Mizani ya Wiki. Kipindi cha Mizani ya Wiki kinakupa nafasi ya kupata uchambuzi wa kina wa moja kati ya matukio makuu yaliyopata uzito katika wiki inayomalizika. Wiki hii yako mengi ambayo yamejiri, lakini taasisi ya utafiti na elimu kwa demokrasia REDET Tanzania wametoa ripoti ya mwenendo wa uchaguzi kwa mwaka 2020. Ripoti ambayo imeleta mjadala kidogo miongoni mwa wafuatiliaji wa masuala ya siasa, hasa pale ambapo imeeleza kwamba hapakuwa na mazingira ya usawa katika uchaguzi huo, hali ambayo iliathiri ushiriki wa vyama vya upinzani katika uchaguzi huo. Ikumbukwe REDET ni taasisi ambayo iko chini ya idara ya sayansi ya siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ripoti hii inafuatia uangalizi wa uchaguzi katika mikoa yote. Ikumbukwe pia kulikuwa kuna uangalizi zaidi ya 2000. Kwa hivyo baada ya kukusanya taarifa na dondoo kadhaa zimeonyeshwa katika ripoti hiyo ambayo ndio inatufanya tujadiliane hapa katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea na kuyajadili haya ya siasa na uchaguzi, na hasa katika kipindi ambacho tunaangalia pia uchaguzi unaofuata, maanake mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi ujao. Tumemwalika hapa studio ni Dr. Wallace Mayunga kutoka The Right Way.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Right Way ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo pia ilishiriki uangalizi wa uchaguzi baada ya kupata ithibati.
Barabara.
Asante, karibu sana. Naam, teknolojia inatuunganisha na Dr. Leons Mjwahuzi akiwa pale katika studio zetu za Dodoma. Dr. Mjwahuzi, karibu sana.
Asante sana.
Dr. Mjwahuzi ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dodoma akijikita katika masuala ya sayansi ya siasa vile vile. Na tunaungana pia na Hamad Rashid, huyu ni kiongozi wa ADC, pia ni mwanasiasa mkongwe huyu. Karibu sana Hamad Rashid katika Mizani ya Wiki.
Asante sana, asante.
Naam, tunashukuru sana. Kama nilivyokudokeza, mimi ni Faraja Sendegea na kushukuru sana kwa uamuzi wako mzuri kabisa kuwa nasi katika Mizani ya Wiki. Labda tuanzie hapa hapa studio, tafsiri hii ya usawa wa ushiriki katika uchaguzi. Dr. Mayunga, karibu.
Naam, asante sana. Labda swala kubwa katika kuangalia ulinganifu. Ulinganifu unaozungumzwa sio tunapima uwezo wa rasilimali na wala hatupimi uwezo wa washindani kwenda kwenye kukutana na wananchi. Tunachoangalia ni sheria, kanuni na mazingira. Huo ndio ulinganifu tunaweza kuangalia. Kwa sababu tukilinganisha kiuwezo, hawa ni washindani, wanashindana binafsi. Mbinu wanazozitumia mmoja hatuwezi kwenda kuzipima kwa rasilimali zake. Tunapokwenda kuangalia uchaguzi, yako mambo ambayo tunaangalia ambayo hatuhusishi rasilimali au uwezo wa mgombea, kwa sababu wagombea hawa ni washindani na kila
Kwa hivyo Dr. Ripoti inapoonyesha kwamba hapakuwa na mazingira ya usawa, kwa hiyo unaangalia ni rasilimali zaidi ama ni usawa upi?
Hapana. Mimi naangalia sheria na kanuni za washindani hawa kwamba je, walikuwa na usawa katika kupata haki za uchaguzi, electoral justice, au kupata haki za kisiasa. Kama haki za kisiasa zilikuwa zimekaa vizuri na haki za uchaguzi zimewekwa vizuri, maana yake kulikuwa na usawa.
Kulikuwa na usawa. Hebu tuende kwa Dr. Mjwahuzi pale Dodoma. Dr. Mjwahuzi, ripoti inaposema kwamba hapakuwa na mazingira ya usawa, hali ambayo inaonyesha kwamba iliathiri ushiriki wa vyama hasa vya upinzani, kwako tafsiri ni ipi?
Ninakushukuru kwa swali hilo. Kwanza kabisa ninapenda nishukuru kwa kunishirikisha katika mazungumzo haya. Ninajisikia fahari sana ninapojadili ripoti ya utafiti. Mimi kama mwanataaluma na mtafiti ninafahamu misingi ya utafiti na ninajua maana na umuhimu wa utafiti katika nchi yoyote ile. Katika muktadha ambao tunauongelea sasa hivi, tunajadili matokeo ya utafiti. Sisi kama watafiti huwa ni vigumu sana kupinga matokeo ya utafiti bila kutumia utafiti. Tunapoenda kuangalia kitu kama uchaguzi ulio uhuru na haki, au tunapoangalia kwamba fair ground, tunaangalia kwamba uwanja ambao unaonyesha usawa katika kushindana.
Mtafiti anapoenda kufanya kazi anakuwa na vigezo vyake. Kwa hiyo unapotaka pengine kumpinga mtafiti ni lazima ujue pia alitumia vigezo gani. Huwezi ukapinga utafiti kwa kutumia vigezo ulivyonavyo wewe bila kuangalia yeye alitumia vigezo gani wakati anafanya kazi. Hivyo basi tunachopaswa kukiangalia sasa hivi ni hayo mambo wameyaona na wameyasema na wamefanya utafiti. Tunapashwa tuangalie, je, kama imekuwa hivyo, kama utafiti umeona hivyo, kwa sababu sisi hatujafanya utafiti, isipokuwa watu wamefanya utafiti na wanatuambia. Tuangalie kwamba kama imeonekana hivyo, ina maana gani katika mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo basi, kama unaniruhusu niongee kuanzia hapo, ni vizuri nikaendelea kuongea.
Sawa.
Kwamba kunakuwa na mazingira ambayo sio sawa kwa wote katika uwanja wa siasa. Matokeo yake ni kwamba inaweza kutupelekea kupata viongozi ambao hawajachaguliwa na wananchi, kwa sababu unapoongelea usawa uko katika nyanja nyingi. Nisijue kwamba wao, sijaona ile questionnaire yao ambao waliitumia ambayo ilikuwa na vigezo, lakini usawa unaweza ukawa kati ya chama na chama, kati ya chama kimoja tawala ambacho kipo na vyama vingi vya siasa. Lakini inaweza ikawa pia usawa usiwepo miongoni mwa vyama vya siasa. Usawa unaweza usiwepo pia miongoni mwa wagombea. Wanaweza wakawa pia wa chama kile kile. Kwa mfano niongelee chama kikubwa kama chama tawala, yawezekana pia na penyewe pasiwe na usawa. Tumeshuhudia chaguzi hizi nyingi tangu mwaka 92 vyama vingi vilipoingia. Yawezekana mshindani mmoja, kwa sababu tunafahamu kuna watu wengine ni mawaziri kwa mfano, lakini anaenda kule kutetea kiti chake cha ubunge, anakutana na mtu ambaye yeye ndio anaingia kwenye siasa za jukwaani kwa mara ya kwanza. Unaweza ukakuta kwenye hali kama hiyo waziri pengine na huyu mtu ambaye anaingia kwenye siasa mara ya kwanza, yaweza ikatokea kusiwepo na mazingira sawa. Pengine hizo sheria alizokuwa anazisema mwenzangu ambaye yuko Dar es Salaam zikamfeva huyu, au wale wasimamizi au vyombo vya dola, kwa sababu pia uchaguzi unasimamiwa na polisi na usalama wa taifa na watu wengine wengi. Sasa unaweza ukakuta pale panakosa hakuna usawa, lakini pia chama tawala kinaweza kikawa kinakuwa pendelewa au vyama vya upinzani, lakini kulingana na ripoti yao wanasema mazingira hayo yalipelekea vyama vya upinzani visiweze kufanya vizuri. Ndivyo ripoti inavyosema. Kwa hiyo kama tukiendekeza hicho kitu siku za mbeleni, tunakuwa tunaiumiza sana demokrasia na pengine inaweza isituweke katika mazingira mazuri kitaifa hata na kimataifa.
Nakushukuru Dr. Mjwahuzi, nitarejea kwako. Ngoja tusikie kidogo maoni ya Hamad Rashid. Hamad Rashid anazungumza nasi kwa njia ya mtandao. Umesikia hili neno usawa linalozungumzwa, kwako limetafsirika vipi tunapoangalia hasa ripoti ya Reddit?
Ya kwanza niseme tu nimewasikia wachambuzi wenzangu, na niseme kuna mambo matatu lazima tuyaangalie. Kuna sheria, katiba na sheria, na kuna watu ambao wanaotakiwa kuitekeleza sheria, na kuna watu wanaotakiwa kuisimamia sheria. Sasa makundi haya yote matatu yasipokuwa pamoja, hamuwezi kupata usawa katika utekelezaji wenyewe. Nimesikia uchambuzi kwamba watu wetu wameangalia zaidi wanaoshindana na kadhalika, lakini nasema kwanza tuangalie checklist ya kufanya utafiti nini. Checklist iliyopo kwanza ni katiba yenyewe, sheria yenyewe, kanuni pamoja na yale maandiko mbalimbali tutakaandikiana na tume kuweza kuyaheshimu. Sasa tutizame katika wanaoingia katika ushindani ni kwa kiwango gani wameweza wao kuheshimu yale makubaliano, kwa upande wanaoingia kwenye uchaguzi, kwa upande wa usimamizi wa uchaguzi, lakini kwa upande wa usimamizi wa sheria nyingine za uchaguzi, kwa mfano polisi na kadhalika. Sasa vitu vyote hivyo unapofanya utafiti lazima uangalie ni kwa kiasi gani chama kimepata fursa ya kuzitumia hizo. Kwa mfano, kama chama kimetakiwa kufanya mkutano pahala fulani, chama hicho kikanyimwa, lakini chama chingine kikapewa nafasi pale hapo hapo kufanya mkutano, na hiyo yametokea pahala pengi. Watu wanaogombea katika uchaguzi, ukichukua Chama cha Mapinduzi kwa mfano, asilimia 99 ya wagombea wao hakuna aliyekuwa pingamizi hata mmoja, au kupingwa au tume ikamwekea pingamizi. Lakini wagombea wa vyama vya upinzani wengi wamewekewa pingamizi na tume yenyewe ya uchaguzi.
Na hata pale ambapo kuna ushahidi wa wazi bado tume haikutoa uhuru. Kwa hiyo unapoziangalia taasisi zenyewe zinazosimamia uchaguzi na wanaogombea kwenye uchaguzi ni makundi matatu tofauti kabisa. Na mimi nafikiri katika utafiti tungeangalia hapo. Je, kwa kiasi gani tume yenyewe imeheshimu sheria ambayo inataka itawale? Kwa kiasi gani chama chenyewe kimeheshimu? Kwa kiasi gani mgombea ameheshimu? Na kwa kiasi gani taasisi nyingine zinazotakiwa kusimamia hizo sheria na zenyewe zimeheshimu? Mimi nafikiri hili ndio tatizo la msingi ambalo lipo hivi sasa. Kwa unaweza kwenda hata kwenye mpaka kwenye matokeo tu kwa mfano. Ukakuta matokeo unatakiwa yabandikwe pale yaonekane. Unakuja unacheki siku ya pili, karatasi iliyobandikwa jana na juzi imebadilika, haipo. Mkosa nini? Tume ya uchaguzi. Kwa hiyo nasema kuna mambo ambayo hayakuwa sawa sawa, na lazima tukubali kwamba taarifa ya Reddit mimi naheshimu sana na waheshimu sana wasomi hawa, lakini nafikiri haikututendea haki wale wengine ambao wameshiriki katika uchaguzi. Mambo ni ya wazi kabisa kabisa. Pahala ambapo unamwona mgombea wa chama fulani anapingwa bila sababu yote na makosa yale yale kwenye chama kingine hapo, lakini anaachiwa. Kwa hiyo unasema usimamizi wa sheria na kanuni zenyewe haukuwa haki hata kidogo.
Naam.
Kunahitaji kuboresha hiyo hali ili tusirudie makosa ambayo yametokea hivi sasa. Na mimi nasema naiheshimu sana Reddit, nawajua sana watu wa Reddit, lakini nafikiri hapa kidogo wameteleza katika uchaguzi uliopita.
Na asante.
Vyama vya siasa vilitakiwa viandae mazingira ya kufanya kampeni, hakupata uhuru huo. Mimi chama changu nimempata kumwandikia rais, nikamwambia hivi, unaponizuia nisifanye mikutano ya hadhara, ni wakati gani mimi nitapata nafasi ya kutangaza sera zangu? Hakuna majibu. Kwa hiyo unafika pahala wewe unazuiwa hata kutangaza sera zako, ambayo ndio kigezo kikubwa cha kuweza mwananchi kukuchagua, upate fursa hiyo. Mwenzako anapata fursa ya kutangaza sera zake, kupima ilani yake wakati wowote, lakini nyie wengine hampati.
Hamad Rashid,
Mimi nafikiri hili ndio tatizo la msingi na lazima tulikabili.
Asante. Hamad Rashid, unazungumzia kutangaza sera wakati ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kampeni kuanza na kwamba chama chako kilizuiliwa ama nje ya muda wa kampeni, sio?
Ndio nasema ule wakati wa kampeni wenyewe ule, basi hupati uhuru kama unapata wengine. Mwingine anafanya mkutano anapotaka wakati wowote bila matatizo yote. Wewe kila wakati unakutana na vikwazo hapa na pale. Sasa hilo nasema ni tatizo. Hatuheshimu zile taratibu ambazo tumekubaliana. Yale ambayo tumeassign tukakubaliana hayaheshimiki upande mwingine.
Asante. Asante.
Tume hataheshimu, polisi hataheshimu.
Kabla hatujaendelea Naam, asante. Kabla hatujaendelea, hebu tumsikilize mwenyekiti wa Reddit, Profesa Rwekaza Mukandala, alipokuwa akizungumza muda mfupi baada ya kufanya uzinduzi au uwasilishaji wa ripoti hiyo ya mwenendo wa uchaguzi wa mwaka 2020. Kuna baadhi ya vitu alivizungumza kwa ufupi, alafu tutamsikiliza mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Uchaguzi NEC, Wilson Mahera baadaye kidogo. Ngoja tumsikilize kwanza Rwekaza Mukandala, Profesa.
Katika ripoti yetu nadhani kuna asilimia kama 4, asilimia 4 ambapo waangalizi walisema waliona kulikuwa na walakini hapa na pale na kadhalika katika kupiga kura au katika kuhesabu kura, na hilo liko katika ripoti na ambayo kuna kopi utaiona, utaisoma. Kufuatana na katiba, kigezo cha mtu kugombea nafasi yoyote ni awe raia wa Tanzania. Hiyo ndio katiba ya nchi. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi vitu vingine kwamba aliweka A badala ya B na nini, hiyo ndio sababu ya kumwengua. Kwa hiyo hiyo inakuwa kwa kweli inatia shaka. Na huko chaguzi zote zilizopita hayo yalikuwepo. Nadhani rais amelizungumza hili kwamba huko mbele tunakokwenda watu wasiinguliwe tu kwa sababu kakosea tarehe hii, kakafanya kitu kama kile, kwamba tufuate katiba, na katiba inasema kigezo kikubwa huyu ni raia wa Tanzania.
Asante Profesa Rwekaza Mukandala, mwenyekiti wa Reddit, akizungumza muda mfupi baada ya uwasilishaji wa ripoti ya mwenendo wa uchaguzi mwaka 2020. Nibaki kwako Hamad Rashid. Ulizungumza kwamba kama vile Reddit hawakuwatendea haki katika ripoti yao, lakini ukimsikiliza profesa anazungumza japo kwa maneno mengine, lakini ni lugha ambayo hiyo hiyo unayosema wewe, wameuona udhaifu pia. Hamad Rashid.
Ni kweli nasema sikumsikia kwa ufasaha, lakini nasema ripoti yao haikutenda. Nitoe mfano ulio hai, manake kuna theories na practice. Nikupe mfano ulio hai. Sisi tumehesabu kura katika jimbo, tumefika mpaka 60% tunaelekea kushinda. Kisanduku cha kura kimechukuliwa, matokeo yakatolewa, hesabu haikumalizika. Unasemaje uchaguzi huo ulikuwa huru na ulikuwa sawa?
Na si majimbo moja wala mawili matatu. Kwa hiyo nasema pengine ripoti haikukamilika kwa maana ya kwamba kuna maeneo ya uhalisia kabisa ambayo tunaweza tukayasema. Tuangalie uchaguzi ulipotokea hata Zanzibar, dispute iliyotokea, ni dhahiri kabisa kulikuwa na makasoro hapa na pale. Kwa hiyo nasema pengine ripoti ukisema kama uchaguzi ulikuwa free and fair, mimi nafikiri hatukufanyana haki hata kidogo.
Hawasemi kama ulikuwa free and fair.
Kunahitaji kurudi tena kuangalia mazingira hayo.
Hawasemi kama ilikuwa free and fair, wanasema kulikuwa kuna mazingira ambayo hayakuwa na usawa katika uchaguzi, kiasi kwamba ushiriki wa vyama vya, ndivyo wanavyosema, si ndio? Yeah.
Kama hakukuwa na usawa, nakubaliana nao kama kweli hakukuwa na usawa.
Asante. Asante.
Na hilo nakubaliana nao kabisa, na ndio maana na highlight.
Ngoja. Asante.
Bahati mbaya sikusikia hapo mwanzo.
Asante. Ngoja tuende Dodoma pale kwa Dr. Mjwahuzi. Dr. Mjwahuzi, umemsikiliza Profesa Rwekaza Mukandala japo kwa ufupi, na pia maoni ya Hamad Rashid, sio?
Ndio.
Na nisikie maoni yako pia.
Nimemsikia vizuri. Nadhani kama nilivyotangulia kusema, mtu ambaye amefanya utafiti mara nyingi anakuwa na vigezo vinavyomruhusu kuwa vinampa mamlaka ya yeye kuongea. Kama alivyosema Mzee Rashidi, profesa ameongea mambo yale yale, lakini pengine ameyaongea katika hali fulani ya upole zaidi. Ninahisi kwamba Mzee Rashidi alitaka aseme kabisa kwamba unaposema hakukuwa na haki, alitaka iseme ni chama gani kilionekana kimepewa haki zaidi, ni chama gani kimenyimwa haki zaidi. Kama ni kwenye upande wa wagombea, ni wagombea gani wameonekana labda hawajapewa haki zaidi, ni wangapi wanaonekana kwamba wamepewa haki, wengine hawajapewa haki. Pengine alitaka mchanganuo wa namna hiyo. Lakini kuna mahara fulani nimesoma pia kwenye ripoti na pia tena nimemsikia profesa nadhani akiongea, ametoa pia na mifano kwamba hata vyombo vya habari vimeonekana kutofanya vizuri zaidi katika kutoa haki kwa vyama vya upinzani na vyama vya chama tawala, na pia hata labda kwa mgombea na kwa mgombea mwingine. Kuna habari ya huyu inaonyeshwa zaidi, hii haionyeshwi zaidi. Kuna namna ambavyo pengine waandishi wanaongelea chama hiki hivi, wanaongelea chama. Tuliambiwa siku za nyuma hapa, sio siku nyingi, kwamba tasnia ya habari sasa hivi nao ni muhimili mmojawapo, japo kuwa haujahalalishwa, lakini kama muhimili huu ukitumika vibaya, unaweza ukavuruga uchaguzi, unaweza ukamfanya mgombea fulani akapata nafasi ya uongozi, unaweza ukamharibu mgombea fulani akakosa uongozi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia haki hizi hapa, uwanja sawa miongoni mwa vyama vya siasa, uwanja sawa miongoni mwa wagombea, lazima tuende mbali hata tufike huko. Lakini naishukuru ripoti pia imeongelea kitu cha namna hiyo.
Nakushukuru.
Kwa hiyo tusiongelee tu sehemu ndogo ndogo, lakini wameenda mbali zaidi.
Nakushukuru Dr. Mjwahuzi. Dr. Mjwahuzi naona ametupa jiwe gizani.
Naam.
Karibu Mayunga.
Mimi nadhani masuala haya ya uchaguzi yamekuwa na matokeo ambayo ni ya kujirudia rudia, kwamba uchaguzi huu kwenda uchaguzi mwingine. Haya yanayozungumzwa na viongozi hapa, Profesa na Mzee Rashidi na ndugu yangu Mjwahuzi pale, ni yale yale ambayo ukiangalia sisi tumeanza kufanya utazamaji katika nchi hii toka enzi zile za uchaguzi wa vyama vingi unaanza. Tukitoa matokeo, vyombo mbalimbali vikitoa matokeo haya yanayozungumzwa, yaliyozungumzwa na Reddit ni yale yale yanarudiwa. Lakini ukiyatazama kwa undani ni kwamba hatuna namna bora ya kuweza washindani hawa, kwa sababu ni washindani kwanza wanakwenda kama watu, kama binafsi, kama vyama. Sasa kuviwekea uwanda ni kwenye sheria na kanuni. Ndio maana kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wana saini kitu kinachoitwa kanuni za maadili ya uchaguzi wa mwaka labda 2020. Wanakubaliana cha kufanya na kutokufanya. Swala la kwamba sheria hizi zinaweza zikakifeva chama ni kutokana Na ile tunaita institutional capacity ya chama, uwezo wa kiutendaji wa chama, kwa sababu chama kingine kinakuwa na uwezo bora wa kutenda mambo ya uchaguzi, kingine hakina uwezo.
Lakini ukimsikiliza Ahmad Rashid anachokisema ni kwamba chama hiki kilipaswa kufanya mkutano hapa kwa mfano, alafu kikanyimwa fursa hiyo, chama kingine kikapewa.
Ndio, ndio, sawa sawa sawa.
Sidhani kama hapo ni swala la msuri wa uwezo wa chama.
Ya kwenye electoral justice, ya haki ya uchaguzi, kuna kitu kinaitwa irregularities, kwamba kuna irregularities. Sasa irregularities zile zinaweza kuwa zinafanywa na mtu, sio na sheria, sio na sheria, ni mtu tu.
Aha. Sio na sheria. Ni mtu tu kaamua,
Pengine hata hiyo kusema kwamba hapa wameingiliana, kwamba hapa hiki chama kilikuwa kifanya, hapa kimezuiliwa kufanya, umeelewa? Ni utashi wa mtu mmoja fulani, labda msimamizi. Lakini kiujumla wasimamizi wanakuwa wana maelekezo kwamba watende haki kwa kila mtu. Sasa inapotokea kuna kitu kama hicho hakiwezi sasa na kwamba kimetokea kwa kiwango gani, kwa asilimia ngapi, hakiwezi kubatilisha ule mwegemo wa uchaguzi. Zile irregularities zinabaki ziko pale, yani ule ukiukaji wa kanuni na visheria na mtu fulani, sio sheria.
uliofanywa na mtu fulani, sio sheria, kwa sababu huku sheria tulisaini na maadili.
Sheria iko pale wazi kwamba inakuruhusu kweli kufanya mkutano katika eneo lile, na tume huwa inaitisha wapeleke ratiba. Sasa kuna wakati zinaingiliana ratiba. Sasa namna gani sasa yule mtu anayesimamia katika eneo hilo labda la mkutano unapofanyika ana act namna gani? Hicho ni kitu kingine, kwamba anaweza aka-act kwa mapenzi yake mwenyewe, sio kwa mapenzi ya sheria. Sheria iko wazi. Lakini pia mimi nadhani nizungumze hili la vyombo vya habari na nalo niliseme kidogo. Uchaguzi wa mwaka 2020, kama kuna chaguzi, mimi nimeshiriki karibu chaguzi nyingi sana, kuanzia za chama toka mfumo wa vyama vingi umeanza. Mara hii vyombo vya habari vilifanya kazi yake kubwa, kwa sababu tunasema katika uwanda sawa ni pamoja na vyama vya siasa kupata fursa ya kutumia vyombo vya habari kunadi sera zao. Na kwa kweli kulikuwa na uhuru mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia kwenye redio, wakati mwingine tulikuwa tunakwenda kwenye vipindi kama hivi, kulikuwa na vyombo hivi vya mara hii vyombo vya habari viliweka wazi kwamba wagombea waende na sio kwa pesa. Ilikuwa ni kwamba kila chama kilikuwa kinaruhusiwa kwenda kwenye chombo fulani kwa ajili ya kutangaza sera zake. Sasa chama fulani au kundi fulani kutokuvifikia vyombo vya habari, hilo liko nje ya uwezo.
Basi kama ni hivyo basi vyombo vya habari viwafikia hao walioshindwa kuvifikia.
Vyombo vya habari vinafikia, kwa sababu kulikuwa na program mbalimbali vyombo vya habari. Mimi kwa kweli siwatetei kwa sababu mmeniita kwenye kituo chenu hapa, lakini nasema kwa sababu tulikuwa tunawaona, tulikuwa tunakutana na nyinyi barabarani, tulikuwa tunasikiliza kuna vipindi sijui TBC sijui Azam na nini na nini, wagombea wanakuja wanaeleza sera zao. Sasa kama kuna chama au mgombea alishindwa kuvifikia vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa wazi, tulikuwa tunaoneni mabarabarani. Hata siku ile ya uzinduzi kampeni zinafanyika nchi nzima, kila ukifungua kila station, kila television utakuta kuna shughuli fulani za uchaguzi. Kwa hiyo vyombo sio kwamba vilifanya vibaya, kwa sababu vyombo navyo ni vyombo binafsi na vinakwenda kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Yeah.
Nakushukuru sana Hamad Rashid. Bila shaka unamsikiliza hapa Dr. Mayunga.
Nimemsikia sana.
Nipe maoni yako kidogo.
Kwanza nataka nikubaliane naye kwamba vyombo vya habari kwa kiasi fulani vimejitahidi sana kufanya kazi, lakini lazima tuelewe kwamba Watanzania wengi bado hawajafikiwa na vyombo vya habari. Wa mijini sawa, vijijini huko bado wanahitaji kumuona mgombea, kukiona chama physically, na hili ndio jambo ambalo lilikosekana katika vyama vya upinzani, kupata fursa ya kuweza kufika kule. Sasa unazungumzia chama kimoja kimoja, fine, lakini lazima uzungumze taasisi zinazotakiwa kusimamia zile sheria na kanuni za uchaguzi. Ndio cha msingi sana. Ugomvi wetu mkubwa sana uko katika kusimamia zile taratibu zenyewe ambazo tumekubaliana, wala hatupingani na sheria zilizopo. Tunataka hizi sheria zilizopo hizo hizo pamoja na mapungufu yake zisimamiwe katika usawa. Ndio tatizo lililopo katika msingi wa sheria zetu hapa, kwamba mnakubaliana kuhesabu kura, muhesabu kura mpaka mmalize na matokeo yapatikane.
Haya, asante. Asante.
Mnafikia katikati, kisanduku kinaondoka. Unasemaje hapo kama ni chama cha siasa kenye makosa?
Ni sawa. Nafikiri ndicho alichokuwa nakisema hapa Dr. Mayunga kwamba linaweza kuwa tatizo la mtu mmoja. Ulitaka kusema jambo kabla
Si mtu mmoja, na hapo ndo napingana naye mimi kwamba sio mtu mmoja. Unaona ni mfumo kabisa.
Ni mfumo.
Mimi nakupa mfumo.
Ngoja tusikie kidogo maoni yake kidogo.
Tuna ushahidi wa Makunduchi na ushahidi wa Wawi na kila pahala.
Asante.
Kila unapokwenda una maelekezo yametolewa hasa in particular.
Asante. Ngoja tusikie maoni ya Dr. Mayunga. Asante.
Labda namshukuru sana Mheshimiwa Rashid na mheshimu sana, ni mtu wa siku nyingi kwenye siasa na kwa kweli mimi namwamini ana uwezo mkubwa sana. Sasa kulikuwa na hili kwamba labda uwezo wa kuwafikia wapiga kura kwa sababu kwamba vyombo vya habari sio kwamba viko kila mahara na kwamba wananchi walitegemea watu wamuone personally.
Wamuone mgombea wao.
Sasa tunakuja kwenye hilo swala kwamba hili nalo ni swala binafsi, kwamba tukisikia chama cha siasa tunaangalia maeneo matano muhimu. La kwanza tunaangalia uwezo wa kitaasisi. Sasa taasisi, chama cha siasa kama taasisi, uwezo wake kwa ujumla. Lakini pia tunaangalia utambulisho wa chama kisiasa, kwamba hata huko kinakotaka kufika kilishawahi kufika, kwa sababu kama kinakwenda leo wanakijua, tunaita political identity, kwamba je, wanakijua?
Wanakijua hata rangi yake,
Ukienda mahala fulani ukasema labda ADC, watu wengine watakuuliza ndio mnyama gani labda. Sasa hii inaweza kuwa ni tatizo. Lakini jingine ni internal unity, kwamba chama hiki kinachokwenda kushiriki kwenye uchaguzi kina umoja ndani ya chama, kina umoja, kwa sababu vyama vingine inafika wakati wa uchaguzi mle ndani kuna vyama vitatu ndani ya chama kimoja, kuna makundi matatu na kila mmoja lina mwenyekiti na katibu. Sasa ukiwa na chama cha namna hii, nayo ni shughuli kwamba hakuna umoja wa ndani. Lakini pia tunaangalia uwezo wa kiuchaguzi, electioneering capacity, kwamba chama kinapokwenda kwenye uchaguzi kina vitu vingi vya kuangalia, rasilimali watu, rasilimali fedha. Ndio hapo watu wengine wanauangalia usawa hapo sasa, kwamba chama ambacho kina watu labda 200 nchi nzima kinapokwenda kwenye uchaguzi ili kienee, hakiwezi kuwa sawa na chama chenye watu milioni 1. Kwa hiyo lazima kutakuwa na tofauti. Sasa hizo tofauti ya namna hiyo hakuna namna ya kuibalance. Lakini jingine ambalo ni la msingi sana ni demokrasia ya ndani ya chama. Hivi vyama wakati mwingine vinapokwenda kwenye kuwaona watu, hata mle ndani tu hakuna makubaliano. Kwa hiyo unakuta kwamba labda kuna chama fulani kinakwenda kama chenyewe, yani kama mtu binafsi, yani kama ni mwenyekiti ni mwenyekiti, kama ni katibu ni katibu, labda na watendaji wengine wachache. Sasa ile demokrasia ndani hakiendi kama taasisi, kwamba hakuna demokrasia ndani ya kile chama chenyewe, kwamba hakuna vikao vya kufanya maamuzi juu ya jambo wanalokwenda kufanya.
kwamba hakiendi kama taasisi. Nakushukuru Dr. Mayunga.
Kwa hiyo maeneo matano haya ni ya muhimu sana.
Asante. Ni muhimu sana.
Yeah.
Nikushukuru sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimeibuka kwa uzito wa wazi kabisa tulikuwa tunamsikiliza Profesa Rwekaza Mukandala, ni kwamba wagombea walienguliwa kwa makosa unahitaji, makosa ya kibinadamu, makosa madogo madogo yale ya A badala ya A, imebadilika tarehe kidogo, na makosa yale ambayo ni wazi tu ukiangalia kwa jicho la kawaida unasema huyu alitaka kumaanisha hii na sio hii, lakini kulikuwa kuna mazingira hayo ya watu kuenguliwa kwa mazingira kama hayo. Sasa hoja hii tuliipeleka kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Kabla hatujarejea hapa kulizungumza hili katika Mizani ya Wiki, mwenzetu Ivona Kamuntu, mtangazaji wetu wa taarifa habari, alizungumza na mkurugenzi wa uchaguzi Wilson Mahera Doctor kuhusiana na mazingira ya aina hiyo ya kuenguliwa na visa kadha wa kadha ambavyo vinatajwa kwamba vilijitokeza wakati ule wa uchaguzi, na mkurugenzi alikuwa na ufafanuzi.
Sawa, ipo swala la watu kuenguliwa kutokana na ujazaji wa majina labda au herufi na nini, hilo linasemekana lilikuwepo, lakini nikuhakikishie kwamba hilo na neki kwa mujibu wa kisheria ni kwamba teuzi za madiwani zilikuwa zinafanyikia kwenye ngazi ya kata na teuzi za wabunge kwenye ngazi ya jimbo, teuzi za warais kwenye ngazi ya urais. Tume ngazi ya taifa huku kwenye ngazi ya kitaifa ilipopokea rufaa, rufaa zote zilikuwa na changamoto za kimaandishi na typos. Hayo yalikuwa hizo zilikuwa sababu ambazo sio za msingi, kwa hiyo watu hao walirudishwa kugombea. Lakini kwenye ngazi ya ubunge Tume iliteua kulikuwa na pingamizi ambazo rufaa ambazo zililetwa na NEC taifa zilikuwa rufaa 165. Katika hizo rufaa 165 wabunge walio wagombea ubunge 98 walikuwa wameinguliwa kwenye ngazi ya chini, lakini tume ngazi ya taifa ilivyocheki hapa na kupitia sheria ikaweza kurejesha wabunge 67 kugombea, lakini 31 walikoswa sifa za msingi za kuweza kuteuliwa, lakini 67 walikuwa wameomba, walikuwa wameteuliwa kwenye ngazi ya jimbo, lakini kulikuwa na rufaa zilikuwa zinaomba wainguliwe. Katika hao tume ngazi ya taifa baada ya kupitia sheria vizuri, hakuna walioweza kuenguliwa, ni wanne tu ambao walikoswa sifa za kisheria, lakini 63 hawakuweza kuenguliwa. Kwa hiyo kwa ujumla walioenguliwa ni 35 tu kati ya wale 165 walioleta rufaa ngazi ya taifa.
Reddit pia inaainisha kwamba kuna tatizo la katika upigaji kura, kwamba kuna kura zingine zilikuwa zimeshapigwa kwenye masanduku na zipo katika vituo, na hili nalo NEC mnajinasuaje?
Sisi hatuna ushahidi wa namna hiyo, kama wanao na nani wasi wangeweza kuutoa, lakini sisi tunachojua mpaka sasa hivi hatukuwa na changamoto kwamba kuna sehemu sanduku limepatikana. Kama sanduku limepatikana lina kura, kwa nini hawakulipeleka polisi?
Ambacho walikuwa wakikiainisha Reddit katika ripoti yao kwamba hakukuwa na mazingira ya ushindani kama ilivyo.
Sasa NEC haihusiki kutoa ruzuku kwenye vyama vya siasa. NEC kazi yake ni kutoa mazingira sawa, kwa mfano kuhakikisha kwamba ratiba za kampeni zinapangwa kwa pamoja na vyama vyote vilivyohusika na vyama vyote 19 vilivyoshiriki au vyama vilivyokuwa vinashiriki kwenye ngazi ya jimbo, kata, vilikuwa vinashiriki kuandaa ratiba na vyote vinapewa fursa sawa ya kufanya kampeni. Hilo ndio jukumu la NEC, kuhakikisha kwamba chama kinapata fursa ya kufanya kampeni, lakini sio jukumu la NEC kutoa fedha. Kwa hiyo kama chama kimekoswa fedha, lakini ratiba ya kampeni ipo, ukiangalia ratiba zipo, lakini chama kisipoenda kwa sababu kimekoswa fedha na vyama vingine vikaenda kwa sababu vina fedha, hiyo sio swala la NEC. Kuna kifungu kile cha 44, kifungu cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura 343 kinasema pale inapotokea kwamba yupo mgombea mmoja ambaye amepita, hakuna wagombea wengine tena kwa amepita bila kupingwa. Lakini nataka nikuhakikishie kama wapo waliokuwa ambao walipita kwa sababu kwamba sheria haikufanyika vizuri, walipaswa kwenda mahakamani.
Kauli ya Rais Samia wakati akipokea ripoti ile, aliweka bayana kwamba yaliyotokea katika uchaguzi uliopita yasirejee.
Ndio
Kwa maoni yako alikuwa akimaanisha nini?
nikuhakikishie kwamba mwisho wa uchaguzi mwingine ndio mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi mwingine unaokuja. Na sasa ndio maana kuna mapendekezo mengi yapo kwenye ripoti tuliyoitoa mbele ya Mheshimiwa Rais na ameelekeza hivyo. Nadhani wadau mbalimbali watakutana, kuna vitu vya kuboresha.
Dr. Wilson Mahera huyo akizungumza na mwenzetu Ivona Kamuntu katika mahojiano mafupi ndani ya taarifa yetu ya habari. Naam, haya ndio tunayozungumza katika Mizani ya Wiki. Hapa studio ninaye Dr. Wallace Mayunga, huyu ni mkurugenzi wa The Right Way, lakini pia ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo ilishiriki katika uangalizi wa uchaguzi, akitupa uzoefu. Lakini Hamad Rashid akizungumza nasi kwa njia ya mtandao, akitupa pia uzoefu. Huyu ni mwanasiasa mkongwe. Lakini pia tunaye Dr. Leons Mujwahuzi akizungumza nasi kutoka Dodoma. Huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kitivo cha sayansi ya siasa. Naam, labda nije kwako Hamad Rashid, umemsikiliza Dr. Mahera akizungumza na Ivona Kamuntu. Kuna kitu umechukua ambacho ungependa kukizungumzia?
Moja ni kwamba mmesikia kwamba kuna mambo matano katika taasisi lazima yawepo.
Aha,
Kuna swala la ugomvi ndani ya taasisi na kadhalika.
haya amezungumza Dr.
Kwanza lazima tuseme tu kwamba hakuna taasisi yote ambayo haina ugomvi.
Mayunga haya.
Hata chama tawala chenyewe toka mfumo wa chama kimoja kulikuwa na matatizo hayo mpaka leo, hayo ni jambo la kawaida. Ukienda kwenye taasisi za dini ni jambo la kawaida. Kwa migongano katika mambo ya kitaasisi, kwenye taasisi za elimu na kadhalika, kila pahala migongano ya binadamu itakuwepo, na hiyo haina maana kwamba sheria na kanuni zivunjwe kwa sababu ndani ya taasisi kuna ugomvi. Hiyo ni sehemu ya maendeleo katika kila taasisi. Watu wanaweza kutofautiana kifikra, watu wanaweza kutofautiana kwa sababu wengine wanakula rushwa na kadhalika. Ziko sababu nyingi za watu kutofautiana. Nasema hizo tofauti hizo zinaweza kuwepo, lakini yule mtu akishachaguliwa, kuteuliwa kugombea nafasi ya uchaguzi, basi apate zile haki zake za msingi za kuweza kugombea uchaguzi. Ndio nafikiri jambo la msingi tunalolizungumza.
Matokeo yanapotolewa yanatolewa kwa mgombea mwenyewe, hayatolewi kwa chama. Basi huyo mgombea apewe haki yake kwamba yeye ameshiriki katika uchaguzi, amefuata kanuni zote, lakini amepata haki yake ya kuweza kutangazwa. Ninafikiri hili ndilo linalokosekana, na linakosekana kwa sababu tatu za msingi. La kwanza, tumeshindwa sisi kupambana seriously na swala zima la rushwa, na rushwa ni jambo pana sana. Kuna rushwa ya ngono, kuna rushwa ya pesa, kuna rushwa ya utawala. Mwingine anasema ukikosa, kama unataka uendelee na UDC wako, basi hakikisha chama changu kinashinda. Obvious hiyo ni rushwa vile vile. Kwa hiyo nasema la msingi, mimi nafikiri lazima tujikite katika kuheshimu sheria na kanuni tulizonazo, lakini vile vile tuheshimu sana swala zima tukupambana na rushwa katika taasisi zetu. La tatu ambalo la msingi sana, nakubaliana naye kabisa, kuna vyama vingine havijapanuka sana, lakini katika yale maeneo ambayo yamepanuka, basi waweze kupewa uhuru wa kufanya shughuli zao.
Asante.
Ndio tunachokizungumza. Ni kweli hatuwezi kushindana na chama ambacho kiko miaka 30 40 kwenye siasa, hatuwezi kushindana na chama ambacho kina wanachama wengi, lakini hata yule mwenye chama kidogo katika eneo lake dogo apate fursa sawa na yule mwingine ambaye yupo. Hilo linakosekana, na nafikiri hapa ndo Rade tulipotuelekeza kwamba tunahitaji maeneo haya kuyangalia ili tuweze kuyafanyia kazi.
Nashukuru. Asante.
Na hili jambo jingine la muhimu sana, kila wakati tunaambiwa jambo hilo pengine kafanya mtu mmoja na nini.
Na asante.
Hapana, tunachohukumu yule mtu kachukuliwa na taasisi. Mfanyakazi wa tume ni mfanyakazi wa tume, si mtu binafsi, ni mfanyakazi wa tume ya uchaguzi.
Asante. Nakushukuru sana. Na amechukua hoja ambazo ulizizungumza Dr. Mayunga. Labda niende kwanza kwa Dr. Mjwahuzi. Dr. Mjwahuzi, umemsikiliza Dr. Mahera akijibu baadhi ya hoja ambazo zimeguswa ndani ya ripoti ya Reddit, na hasa hii ya kuenguliwa kwa makosa madogo madogo ya kiuandishi. Anasema hilo waliliangalia na watu wengi walirudishwa kwenye nafasi za kugombea, vinginevyo kulikuwa kuna makosa makubwa ya kimsingi ambayo ndio yalimfanya mtu aenguliwe kabisa, lakini hayo yalipuuzwa hivi namna hii na watu wengi walirudishwa kwenye nafasi za kugombea. Na mwingine aliyozungumza, labda nisikie kutoka kwako, hoja hizi zinakupa amani kidogo unapomsikiliza Dr. Mahera, sio?
Zinanipa amani kidogo kwa sababu kwanza, kwa upande mmoja amekubaliana na watafiti, kwa upande mwingine amewakatalia watafiti. Nakubaliana naye kwenye upande ambao amekubaliana na watafiti, lakini sikubaliane naye kwenye upande ambao amewakatalia watafiti.
Kwa mfano?
Na sikubaliana naye kwa kuwakatalia kwa sababu yako maswali ambayo kwa vyovyote vile kulingana na nafasi yake atawakatalia watafiti, lakini yako mambo ambayo kwa nguvu ya kitafiti hawezi kuwakatalia. Sasa kuna kitu kimoja nilitaka niweke sawa. Nikiongea tu kama mwanataaluma ni kwamba yako mambo mengi ambayo huwa tunayaona kwa kutumia akili ya kawaida, lakini ukiyaweka kwenye mifumo ya kitafiti ukweli huwa unaonekana bayana. Nitoe mfano kwa mtu, kwa mfano anayesema vyombo vya habari vilikuwa vimekava kila mtu sawa na nini, ambavyo mtafiti amesema havikufanya sawa. Hiyo ni sawasawa na mtu ambaye anaweza akawa anaiangalia dunia kana kwamba inazunguka jua, jua linazunguka dunia, kumbe dunia ndio inazunguka jua. Sasa kwa akili kama hiyo lazima utafiti ufanyike. Wenzetu wamefanya utafiti, wametuletea haya mambo. Niliongea tangu mwanzoni, hebu tufanye njia ambazo zitaweza kutusaidia kutoka hapa tulipo. Kuna masuala yameongelewa, niende mbali zaidi, nisijikite kwa huyu mkurugenzi wa uchaguzi, isipokuwa niende pia kwa Dr. Mayunga. Kuna wakati alikuwa anajibu hoja akasema haya mambo yamekuwepo tangu miaka ya 92. Sasa ningependa tu niseme wazi, jambo mojawapo ambalo linafanya nchi zinazoendelea na hasa nchi za Kiafrika ambapo Tanzania hatuwezi kuitoa ni pamoja na kuwa na mifumo ambayo sio mizuri, taratibu ambazo sio nzuri za uchaguzi. Kwa hiyo isije ikaonekana wazi kwamba mataifa ya Afrika ikiwemo Tanzania yanakuwa hayapigi hatua za kimaendeleo, yanajikita katika nadharia za kiuchumi, yanasahau mambo muhimu kama demokrasia ambazo zinajionyesha kwenye mambo kama ya uchaguzi.
Na tunasema tuendelee, haya mambo huwa yapo, watu kutofanana katika uwanja wa siasa, haya ni mambo ya kawaida tu, huwezi kupata watu wanaofanana. Kwa hiyo tuendelee hivyo, isije ikawa na pengine ndiyo sababu hatutoki hapa tulipo tangu miaka ya 60. Ukisikiliza siasa au kampeni za Marekani, tumepata bahati mwaka jana Marekani walikuwa wanafanya kampeni na sisi tunafanya kampeni. Unaweza ukasikia kampeni za Marekani zinavyofanyika. Hakuna mtu tena anaongelea kwamba nitaleta maji. Hakuna mtu anasema nitajenga flyover. Sisi tumefikia hatua mpaka tukapata mtu anasema nitaleta ubwabwa, imagine. Nitaleta chakula, nitafunga rice cooker kila mtaa. Maana yake ni kwamba sisi bado tuna shida, tunaongelea basic need, chakula. Kwa hiyo tusichukulie kama ni mzaha. Haya ni mambo ambayo ni very serious. Wala tusijisifie kwa kusema kwamba haya mambo ndio huwa yako hivyo tangu miaka ya 92. Hapana. Utafiti unapoonyesha kitu, wote tutoe macho tuangalie kwamba hiki kitu wanachokifanya kina maana gani, tuweze kutoka hapa tulipo tuende sehemu nyingine.
Asante. Nikushukuru sana. Ngoja nije kwa Dr. Mayunga hapa ambaye alilianzisha hilo. Kwa uzoefu wako wa kukaa ndani ya siasa na kuendesha taasisi zinazoshughulika na masuala ya siasa na uangalizi wa uchaguzi, umekuwa na uzoefu huo wa kuyaona haya yanayotokea ndani ya Reddit, ripoti ya Reddit kwamba yamekuwa yakijitokeza. Linamtia hofu sana Dr. Mjwahuzi.
Labda niseme hivi, Dr. Mjwahuzi asiwe na hofu sana na haya mambo kwa sababu yalikuwa ni marudio, yamekuwa na marudio.
Yapo,
Sisi tulishiriki katika uchaguzi huu katika hatua zote mbili, Tulikwenda kutoa elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura, tulipata ithibati kutoka tume ya uchaguzi, lakini pia tulipata ithibati ya kwenda kufanya utazamaji, sio uangalizi, utazamaji.
kwa maana ya uangalizi. Hivi kuna utofauti eh?
Kuna utofauti. Kuna utofauti. Kama tutaweza kupata nafasi tuweza tukaweka pia.
Sawa.
Na niliweka vizuri vipindi vya nyuma huko wakati tunashiriki mambo ya uchaguzi kwenye ITV na vituo vingine, kwamba haya mambo, chaguzi wowote unapofanyika, kwanza hatujakubaliana kidunia kwamba hivi ndivyo uchaguzi unavyoweza ukafanyika na ukaitwa ni huru na wa haki, isipokuwa tunaviashiria tu kwamba yako mambo ambayo tukiyaona tunaweza kusema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Na uchaguzi una miegemo mitano. Mwegemo wa kwanza ni uchaguzi huru na wa, sasa huku huwa tunasema haki, lakini huku kuna neno limekuja na Reddit usawa.
Usawa.
Of course ndio fair Kiingereza. Sio
Haki halikai vizuri sana. Usawa zaidi.
haki huwa halikai vizuri sana, lakini kwa sababu kuna kitu tunaita haki za uchaguzi, electoral justice.
Usawa zaidi.
Halafu kuna political justice, ambazo zote hizi zinashughulikia sheria. Kama nilivyozungumza Dr. Mahera kwamba kuna sheria na tume iko pale kwa ajili ya kuziangalia zile sheria. Kama nilivyosema ziko 8. Uchaguzi unaweza kaegema miegemo mitano. Moja ni yule uchaguzi huru na wa haki, lakini pia unaweza kuwa huru lakini sio wa haki. Lakini pia unaweza kuwa wa haki lakini sio huru. Lakini pia uchaguzi unaweza kuwa sio huru na wala sio wa haki. Lakini pia uchaguzi unaweza ukaharibika, ukaboti.
Usiwepo.
Usiwepo, yani shambles, ukaharibika tu. Sasa hii miegemo mitano ndio inayowachanganya watu. Kwamba mtu anakwenda anachukua kwenye kasehemu ka mwegemo mmoja, ndio anajikita pale, ndio anakashikilia kaneno kala anakwenda nako tu, umeelewa? Anakamplify kwa watu. Lakini ukija kwenye practical unakuta kwamba kumbe hapakuwa na tatizo. Ni hizo irregularities tunazoziita kwamba ni kanuni, ukiukaji wa zile kanuni na sheria, mtu anakiuka individual au whatever.
Sasa Ahmad Rashid ametutahadharisha kwamba huyo anayekiuka, huyo mtu mmoja anayekiuka ametumwa na taasisi.
Yeah. Ndio. Ndio. Yes.
Unamtenganisha vipi na taasisi hiyo?
Na ndio maana tunasema sisi katika The Right Way tunakwenda kuangalia vitu 13. Mojawapo ni hicho kwamba maafisa wanaosimamia uchaguzi wanafanya kazi kwa ufanisi, hawaegemei upande wowote, wako huru na wanawajibika.
Hicho ndicho anachokilalamikia Ahmad Rashid.
Ndio alichokuwa anazungumza mzee Rashid. Mzee Rashid.
Hawakufanya hicho ambacho mnataka kifanyike.
Sasa sio hawakufanya. Usikisema hawakufanya maana yake ni tume nzima ambayo ndio ilikuwa na maafisa wale imewapeleka kusimamia, hawakufanya. Sasa inawezekana kule Makunduchi alitokea afisa mmoja Akashindwa kutimiza hayo mambo. Sasa afisa mmoja kule Makunduchi na mwingine kule Tandahimba hawezi akafanya uchaguzi sasa ukaharibu ile miegemo mitano niliyoitaja. Ile miegemo mitano itabaki pale pale. Na ndio maana ripoti ya awali ya Redet ilisema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Imekuja na ripoti ya pili sasa. Hata sisi tulitoa ripoti ya pili. Ripoti ya pili huwa haitofautiani sana na ripoti ya kwanza, kwa sababu lazima itakuja na hiyo statement na ikatoa ushauri. Inawezekana Redet, inawezekana sasa kama inatofautiana na ripoti ya Redet, ndio hapo tunasema kwamba wakati mwingine ripoti hizi huwa ni mtazamo.
Lakini mbona hii inaonekana kutofautiana? Au ile ya kwanza ilikuwa ni ya mwegemo mmoja, sasa imekuja na miegemo mingine.
Sasa hiyo miegemo sasa ndio hapo sasa kwamba miegemo hii inawezekana wamekuja sasa wamekutana, na kama anavyosema Profesa Mukandala kwamba kule walipokwenda kwenye site huwa wanatuma vijana wao wengi tu wanakwenda kuwaletea nani. Walichokiona ndio hicho labda anachokizungumza Mzee Rashid kwamba mmoja kwenye kituo fulani na mwingine kituo fulani aliona hiyo hali kwamba kuna maafisa fulani walikwenda atialei walikwenda ambavyo sivyo. Sasa ile haiwezi kubadilisha mwegemo, lakini pia haiwezi ikatoa hukumu kwa tume kwamba tume haikufanya kazi yake. Tume ilikuwa inafanya kazi kwa mujibu wa sheria kama anavyosema Dr.
Asante.
Masai.
Nakushukuru.
Sasa labda nimalizie hili la kwamba kuna kuenguliwa. Tunapoingia kwenye mchezo ni kama unajua siasa na uchaguzi ni mchezo wa wazi. Ni sawa na mchezo wa mpira. Kama ni penalty ni penalty. Kama ni kadi nyekundu ni kadi nyekundu.
Wote mnaona.
Wote mnaona na kila mmoja anaona. Mnaona kwenye TV, mnaona kwenye nini live wakati mwingine.
Lakini wakati mwingine wote mmeona, lakini mtabishana.
Ndio hata sasa hivi kuna mabishano tunaweza yakaendelea. Haikuwa penalty, haikuwa faulo. Sasa na kwenye siasa ni hivyo hivyo. Sasa tukichukulia maoni ya mtu mmoja mmoja binafsi tukayafanya kuwa ni maoni ya jumla ya nchi, ndio hapo unakuta kwamba tunatumia muda mwingi sana kubishana kwenye kitu ambacho kumbe tungeweza tukakaa tukakirekebisha. Kwa mfano hili linalozungumzwa la kwamba walienguliwa, halafu tume ikaja hapa juu ikawarudisha wengine, kwa sababu tumekubaliana. Kwa mfano kuna fomu ya kusaini, mimi ni mgombea fulani, huku juu umeandika wewe unaitwa Faraja.
Faraja.
Faraja nani?
Sendegea.
Sendegea. Halafu kuna declaration nyingine huku ukadeclare Sendegea Faraja. Sasa hawa ni watu wawili. Huwezi kusema
Kisheria ni watu wawili.
kisheria ni watu wawili. Sasa huyu mtu wa huku chini ana maelekezo kwamba fomu hii ikisainiwa vibaya tayari huyu mtu ameacha utaratibu.
Asante.
Sio assumption. Swala la kwamba umejaza fomu eti ulikosea herufi A ikawa B, eti ni assumption kwamba ni yule yule. Hapana. Kwenye uchaguzi hakuna assumption.
Asante. Dakika zetu ni chache kuhitimisha mizani ya wiki. Niende kwako Hamad Rashid. Nisikie kutoka kwako, tunatoka vipi huko? Dr. Mjwahuzi kule alikuwa anajaribu kutushughulisha kwamba tufike mahala tufikirie namna ambavyo tutakuwa na uchaguzi wenye miegemo mitano, no,
Miegemo dimensions Kiingereza.
miegemo ile ambayo inayotengeneza huo usawa ambao umeibuliwa kwenye ripoti ya Redet. Nini mtizamo wako, na hasa kwa kuzingatia pia watu waliojitokeza kupiga kura walikuwa karibu nusu ya wale ambao walijiandikisha?
Kwanza mimi nafikiri la msingi lazima tukubali kwamba yapo mapungufu makubwa na tuseme tu kwamba sio kweli kwamba ni sehemu ndogo. Tumekuwa na tatizo la kisiasa au political impasse Zanzibar kwa miaka yote ya uchaguzi, na hiyo nakwambia ni 50-50, wala haijakuwa watu wa moja wawili watatu. Ni tatizo la msingi lipo. Tumekuwa na matatizo hata hapa bara vile vile, watu hawakufurahia matokeo. Mimi nafikiri cha msingi tuangalie, je, tume yetu ya uchaguzi mfumo wake ulioko unakidhi matakwa tunayohitaji kuwa nayo katika kipindi hichi? Mimi nafikiri la kwanza la kuangalia. Pili, sheria yetu za uchaguzi tulizonazo zinakidhi yale maeneo ambayo Redet watakuwa wameyaonyesha na kuweza kuyapunguza ili angalau tuwe na maeneo ambayo yanaweza kuwa manageable, yanaweza kusimamiwa vizuri. Lakini la tatu, swala la taaluma nafikiri liendelee kwa kasi kubwa sana. Bado taaluma bado haijakuwa nzuri sana kwa watu wote wanaosimamia uchaguzi, wanaotakiwa kusimamia sheria, lakini hata wenyewe watekelezaji wa sheria, vyama vya siasa. Mimi nafikiri tuweke misingi ya kutoa taaluma. Lakini la mwisho kabisa la msingi ni kuheshimu maamuzi ya wananchi. Hili ndio jambo la msingi sana.
Kwamba yale maamuzi ya wananchi lazima tufike pahala yaweze kuheshimika, wasiwe na wasiwasi wananchi wenyewe. Mimi nakumbuka kuna chaguzi wananchi walifika pahala kusema tutalinda wenyewe visanduku vya kura, tutalinda wenyewe matokeo. Sasa wananchi wakifikia hapo, manake hawaridhiki na mfumo uliopo. Hebu tufike pahala tuseme lazima tutoe matokeo ambayo yule anayepiga kura anaheshimu kwamba kura yake imehesabiwa na matokeo yamepatikana.
Nakushukuru sana Hamad Rashid. Dr. Mjwahuzi, tunatoka vipi?
REDET ni taasisi moja ambayo kitaaluma na hata wanaoiongoza ni watu ambao wana kitu tunaita credibility. Viko vitu ambavyo hatuwezi kupingana navyo. Kwa mfano, tunapotaka kuangalia uhalali wa ripoti, pia huwa inahalalishwa na njia zilizotumika kufikia kwenye ripoti. Kwa mfano, siwezi kuamini kwamba taasisi kama REDET inaweza ikachukua mtu mmoja Tandahimba, ikachukua mtu mmoja Makunduchi, alafu ikafanya majumuisho kwamba haya ndiyo maoni ya wananchi. Kuna metodolojia ambazo huwa tunazitumia. Kwa mfano, unapotaka kufanya utafiti lazima uangalie uwakilishi wa watu ambao unawatumia, tunaita sample size ulioitumia. Hicho ni kitu ambacho mtafiti yeyote yule aliyefanya utafiti lazima atakiangalia. Kwa hiyo akishafanya hivyo, huwezi kusema tena katumia watu wawili watatu. Ina maana hiyo anakuwa ameishaimaliza. Hiyo moja. Kwa maneno hayo naweza nikasema wazi kwamba matokeo ambayo REDET imetoa ni matokeo ambayo ni sahihi kulingana na metodolojia ambazo imekuwa ikizitumia kwa ajili ya kufanya utafiti. Pili. Lakini pili, ni vizuri sasa tuangalie kabisa kwamba nchi yetu bado inafanya siasa au tuseme demokrasia ambayo iko chini ya uwakilishi. Watu wengi nchi nzima wanaongoza nchi kupitia kutuma viongozi wao ili waweze kuongoza kwa niaba yao. Kwa maana nyingine, wananchi wanawaajiri viongozi na wengi ni wanasiasa. Tusifikie hatua tukaruhusu hayo mambo ambayo REDET wameyaona yakaendelea. Inaweza ikafikia hatua wananchi wakakata tamaa. Tumeona kwamba watu waliojiandikisha ni wengi, waliopiga kura ni wachache. Sasa kitu kama hicho kikitokea, kinaondoa kitu kinachoitwa hii uhalali wa watu kuwa madarakani. Au pia inaweza ikasababisha hata mbeleni kule watu wengine wakasema, hata nisipopiga kampeni mimi nitachaguliwa tu na watu wachache. Wameongea pia hata matumizi ya fedha, ilitumika fedha kwenye kuteua watu kwenye uchaguzi, kwa wale wajumbe wameongelea REDET kwamba matumizi mengi ya fedha yalitumika. Sasa hivi ni vitu ambavyo tukae kama taifa tuviangalie, tuvirekebishe, kwa sababu nchi haiendelezwi kiuchumi tu. Kwa sasa hivi ni wazi, ukikosea siasa pia unaweza ukajikuta hata nyanja nyingine hiyo kama ya kiuchumi inapata matatizo makubwa sana.
Inaathirika. Nakushukuru sana Dr. Mjwahuzi. Tumalizie hapa Dr. Mayunga.
Naam.
Kuna hoja fulani zinaibuka, lakini hebu zichukue kwa ujumuisho, maanake muda wetu hauturuhusu sana kwenda
Ya, ndio. Nashukuru sana. Kwanza niseme kwamba kwa mujibu wa mazungumzo ya Mzee Rashidi na ndugu yangu Mjwahuzi na kuhusiana na ripoti ya REDET ya awali na ya sasa, mimi nadhani ripoti ya awali ya REDET, na ndio wenzangu wote hawa tulioko hapa tunakubaliana kwamba uchaguzi ule lazima twende kwenye mwegemo, kwamba uchaguzi ule ulikuwa huru na wa haki. Isipokuwa, sasa tunaweka neno isipokuwa
katika baadhi ya maeneo.
yalikuwepo, na hata Profesa Mukandala amesema 4% tu ya wale vijana waliokuwa kule wanakusanya taarifa ndio waliona hizi irregularities ambazo mimi nasema kwamba zilikuwa zinafanyika katika vituo vichache, kwa sababu vinginevyo ingekuwa ni asilimia labda 50, 52, lakini amesema ni 4% tu. Lakini tunatoka vipi hapa tulipo? Namna ya kutoka hapa tulipo, moja, kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais kwamba hivi vidosari dosari hivi, kwa sababu hata tume ilivitaja kwenye taarifa yake wakati inaweka ripoti, kwa sababu na tume imetoa ripoti yake na Mheshimiwa Rais alikuwa ndio mgeni rasmi, akasema kwamba hivi visijitokeze. Ni vizuri kwamba Mheshimiwa Rais ameonyesha njia kwamba haya mambo mengine pengine ni madogo madogo yafuatiliwe, lakini kama alivyozungumza Mzee Rashid kwamba weledi ni wa muhimu zaidi, kwa sababu hatutegemei mtu ambaye hawezi hata kuandika nani akawa kiongozi akaja kuongoza, na hata wananchi wenyewe hawataamini kama unakosea tu hata kuandika jina lako halafu unataka Wakupe uongozi. Wananchi wanaanzia mashaka pale. Kwa hiyo unaweza kukosa uongozi kwa sababu ya hizo nani. Kwa hiyo uweredi ndani ya vyama vya siasa utengenezwe.
Uweredi na umakini.
Na umakini wa namna ya kufanya. Kwa sababu ndio maana tunaweka sheria kwamba ukizikiuka tunaweka kanuni. Sasa tunaweka kanuni za nini? Kama ni kwamba tu mtu mradi ameingia kwa sababu uhuru wa kuingia kwenye uchaguzi uko kikatiba, basi mtu anaingia tu. Sasa lazima tuwe na kanuni kwamba unaingiaje? Unaingia na mguu wa kushoto, unaingia na mguu wa kulia. Na kama unaingia na mguu wa kushoto, labda tumekubaliana kwamba tuingie na mguu wa kulia, basi wewe tunakwambia bana, weka pembeni, wale walioingia na mguu wa kulia waendelee. Kwa hiyo ni swala la mjadala, ni swala la kukutana, lakini pia ni kwamba jamii ikubali kuwa na meza za mazungumzo, kwa sababu hata ile aliyoagiza Mheshimiwa Rais, kama halina meza ya mazungumzo, hakuna mahara watu wanakutana na kuliona hili kwa roho safi nyeupe na kwa uzalendo mkubwa wa nchi yetu, bado haliwezi kusaidia. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana Dr. Wallace Mayunga, mkurugenzi wa The Right Way, ambao pia mlifanya uangalizi au mlifanya utazamaji?
Tulifanya utazamaji.
Utazamaji wa uchaguzi.
Sio uangalizi.
Sio uangalizi.
Yeah.
Nakushukuru sana.
Labda hapo tuwasaidie hata watu wengine ambao wanatusikiliza na wanaotutazama kwamba mtazamaji ni yule anayeangalia, anatazama, halafu anachukua kile alichokiona kama ambavyo amefanya Reddit na kama tulifanya sisi. Lakini mwangalizi ni yule anayetazama, lakini pia anapoona kitu kinakwenda kinyume anaweza, tunasema Kiingereza, kuintervene Anaweza kusema sikiliza, sheria Sheria inasema hivi.
hapo hapo. mambo hayako sawa.
Sasa yule Ndio mwangalizi.
ndio mwangalizi. Kama mlinzi fulani.
Monitor. Anaitwa monitor. Ni sasa na darasani tu monitor.
Nakushukuru sana Dr. Wallace Mayunga, mkurugenzi wa The Right Way, na pia taasisi ambayo ilifanya utazamaji wa uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini pia tumekuwa naye Dr. Leons Mujwahuzi, huyu ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dodoma. Asante Dr. Mujwahuzi kwa kushiriki nasi.
Asante sana, asante sana Dar es Salaam.
Nakushukuru sana. Lakini pia tumekuwa na Hamad Rashid, kiongozi wa ADC, akizungumza nasi kwa njia ya mtandao. Asante sana Hamad Rashid.
Na mimi nawashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Naona kulikuwa kuna pilika pilika hapo nyumbani, na kushukuru sana kwa muda wako. Mimi ni Faraja Sendegeya. Hoja ambayo imetuleta pamoja na wadau hawa ilikuwa ni ripoti ya taasisi ya utafiti ya Reddit ambayo ilifanya utafiti wa kuangalia mwenendo wa uchaguzi kwa mwaka 2020. Asante kwa kuwa nasi. Hii ilikuwa ni Mizani ya Wiki.